Wewe usiongee chochote, nisikilize mimi. Wewe umeleta mimi na mimi ndo nilosema nikutanishe na huyo jamaa. Nisikilize hapa, tunaongea wanaume wawili, man to man, man talk, si ndio? Wewe sikiliza, hivi wewe unaweza ukakubali vipi mdogo wako akose raha, akose amani kwa sababu eti sijui kamkera mtu, kuna mtu anamzungumzia vibaya, sijui kuna mtu anamtafuta? Wewe ndio mdogo wako, unajisikiaje kama wewe ndio mdogo wako? Wewe unajisikiaje hivi? Ndio maana nikasemaje, wewe dogo tulia, namtafuta huyo jamaa nikutanishe naye, alafu tukae tuzungumze kama wanaume.
Huyu ni
Mimi nachotaka kitu kimoja, sitaki kujua chochote wala nini. Mimi nataka haya matatizo ya huyu bwana nigee mimi, alafu mimi na wewe tuzungumze. Wewe usihusike na chochote. Wewe usihusike na chochote. Mimi hapa nivalishe mimi, alafu tuzungumze mimi na wewe. Yaani tuzungumze na wewe, alafu wewe unielekeze mimi unavyotaka wewe. Alafu unavyotaka na mimi ndo nataka.
Sasa mimi nimeshukuru cha kwanza kwa kuwa nimekutana na kaka yake, na hakuna shida.
Yaani vyovyote. Vyovyote.
Mimi nilichokuwa nakisema cha kwanza ni kwamba huyu nimekuwa nimempa.
Huyu achana naye, usimshirikishe huyu, ongea na mimi. Unamshirikisha huyu vipi? Wewe ongea na mimi, mimi si nataka kukutana na wewe. Mimi si nataka kuzungumza na wewe. Wewe ongea na mimi, huyu achana naye.
Basi kifupi ni kwamba pikipiki anayoendesha huyu unaijua.
Pikipiki najua, mimi napanda naijua.
Pikipiki huyu amekuwa akiiendesha kwa muda mrefu, ni miezi 6 sasa.
Bana we talodi, we trafiki, we nani? We nani? Mpaka unaanza kuuliza bei za pikipiki.
Tafahamiana tu wala usijali.
Swala sio pikipiki, mimi nachotaka nijue kwa nini udogo anakosa amani, anashindwa kutembea eti kwa sababu sijui mtu fulani anatafuta. We nani? Tuzungumze sisi.
Kwa kifupi sasa iko hivi. Pikipiki ya huyu bwana anayoiendesha, hiyo pikipiki iliua. Iliua kwa sababu huyu bwana hiyo pikipiki aliuziwa pasipokuwa na vibali. Na kwa bahati mbaya sisi tumetrack na mara ya mwisho tumemkamata yeye kama mtumiaji wa mwisho, na mtuhumiwa wa hii pikipiki alikutwa amefariki. Kwa hiyo nilimpa taski ndogo tu, nikampa muda wa kama mwezi ajitathmini na aweze kutupa ushirikiano sisi kama jeshi la polisi ili aweze kuleta hiyo pikipiki. Lakini kwa
Kevi, sogea hapa, sogea, sogea hapa Kevi. Simama hapa, simama. Ongea brother.
sasa kwa kuwa wewe umekuja kama kaka yake na umesema kwamba
Yaani sio ndugu kwamba ndo tumekuwa close hivi undugu. Undugu wetu ni kwa mbali. Yesu kusema mimi ndugu yangu hivi kabisa, ile ndugu kabisa blood. Mimi naitwa Nanga Litete, mimi Mluguru. Mimi Mluguru kabisa. Mimi babangu nisikuongope. Babangu mimi mtu wa Matombo, mamangu mimi Kisaki au Bwakila. Ndo alikozaliwa huyu Mngoni, huyu anaitwa Kevi Mngoni huyu.
ni sawa, lakini huyu si unakaa naye.
Nyumbi hii bombi hii huyu. Yaani mimi ni ushikaji tu ule wa hivi. Yaani kwanza yani tuweze tukasema kwanza mimi naye hatujuani. Yaani hiyo ukweli kabisa.
Lakini kwa ulivyozungumza hapa na ulivyoanza ni kwa hiyo ulivyosema nikapenda, kwa sababu sasa sisi tunakuwa tunazungumza watu wawili.
Hapa.
Kwa hiyo wewe kuanzia sasa utalisaidia jeshi la polisi.
Hapa tufuate sheria. Ehe, mwana dogo. Yaani ulichokifanya umelikosea jeshi la polisi. Si unatembeaje na vitu hivyo rafiki yako? Umesikia, huyu asaidie sheria, mbona bwana afate tii sheria bila shuruti.
Lakini swala
Alafu hilo swala sio zuri. Na kwani vitu, kwani msinunue vitu dukani?
yaani umesikia
Unajua brother, watu unaona kabisa vitu viko dukani, unapewa risiti.
mkubwa alisema atalisimamia hili swala.
Kwa nini unafanya kama mkubwa na
Wewe usijali, wewe unaweza ukaenda.
Mi niende, si ndio? Kwa hiyo kaka atalisimamia hili swala kabisa.
Wala usijali, mimi nitashughulika naye.
Basi shukrani, ndio maana mimi nikasemaje nimuite kakaangu tena.
Usiache tu kuripoti kila siku, ila ngoja huyu kwanza atazungumza naye. Kwa aliyoyazungumza anaweza kuwa yeye anakutuma na vitu
Kevi
Ah, wewe ongea naye blaza mkubwa mwenzie huyo.
vingine. Usijali. Kuanzia sasa
Basi mimi
tumiwa huyo.
nisikilize.
Jo, Kevi!
Kuanzia sikiliza.
Hey.
Kuanzia sasa utatii sheria bila shuruti.
Kevi.
Utaenda kulisaidia jeshi la polisi. Huyu atakuwa ni mshtakiwa tu wa nje kwa sababu hakuna shida. Wewe utadili na wewe.
Mtumiwa huyo.
Unaweza ukaongoza huku katii sheria bila shuruti. Sikiliza, tii sheria bila shuruti huku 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 wewe huku.
Mimi hata pikipiki, mimi pikipiki siwezi kuendesha kaka. Kevi! Leta viatu.
Unajua mimi nilichokiwaza tukiwa na namna nzuri na hisi mwaka 2026 utakuwa mwaka mzuri. Wewe hebu njoo basi, imekuwa kama bahati.
Mimi sitakuzungumza mtu yoyote.
Samahani, dakika moja tu tunaomba.
Sasa kuzungumzia jambo lolote pale niko obvious.
Kwani huko ulipotoka kuna shida gani?
Nimeliwa. Nimeliwa? Yaani ile beki nimeliwa.
Sasa hichi ndio kitu ambacho mimi nilichokuwa nakizungumzia. Jose, tunapaswa kuwa na mipango mizuri.
Ya mwakani ili kuondoa vitu kama hivi. Mwaka unaisha sasa hivi, mtu kila siku anabeti, hakuna chochote alichokipata, hana mipangilio yoyote. Wewe ulikuwa unawaza nini mwakani bro?
Kwa mimi nilivyowaza, kwa sababu mwaka huu nilivyohangaika kuna akiba nilikuwa nimeiweka.
Mm.
Kwa hiyo mwakani nataka kuboresha biashara yangu. Pale kibanda kile niongeze ongeze, kwa sababu pale sinanyoa kuna kiti kimoja, ongeze kiti kingine, pia niweke wadada wa kusuka, ni yaani nijibrandi kiufupi.
Mm. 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 Na nini unatamani malengo yako, unataka kununua labda nini, kitu gani ambacho unatamani?
Mimi natamani vingi brother. Mimi nataka hata ninunue gari.
Mm.
Yaani mwakani mimi lazima nimiliki ndinga kwa sababu sehemu ya kuishi ipo.
Mm. Mm. Sasa tumekuita kwenye hichi kikao, tulikuwa tunajaribu kuongelea hivi vitu ambavyo unavisikia hapa ili tuweze kuweka mipango yetu vizuri kwa ajili ya mwakani. Tunapambana vipi? Tutoke hii sehemu tulipo tusogee sehemu nyingine. Wewe ulikuwa una mawazo gani kwa mwaka 2026?
Uwe brother.
Mm.
Wewe unaitwa John Elisha Litete.
Mm.
Joseph Edberton Litete.
Mm.
Nanga Mpera Litete.
Mm.
Kuna mtu yoyote hapa ana udugu na malaika Gabrieli? Kuna mtu ana udugu na Israeli? Au kuna mtu hapa yuko karibu kwenye koo za kifalme za miungu?
Sasa kivipi hapa tunazungumzia mipango.
Kivipi wakati inabidi mipango?
Wewe unapangaje mipango ya mwakani? Wewe Mungu, una ushirika na Mungu? Huyu mpumbavu kaka eti nilitafuta kiakiba changu, sasa hivi nina kiakiba, nataka niboreshe biashara. Wewe umewaza kwenye kuumwa, vipi ukipata ajali hiyo biashara inaweza kuiweka vizuri nani?
Mbona za matatizo?
Nyinyi sikilizeni kwanza, hapa mnatakiwa mpambane na Mungu, muombe dua kwa Mungu, mmalize mwaka salama. Mkimaliza mwaka salama, mmeingia mwaka mpya, ndio muende na propaganda zenu. Wewe sasa hata wiki bado hamjamaliza kumaliza mwaka, sasa hivi mnaanza kupanga mipango ya mwakani.
Mungu mwenyewe anasema
Hayo masiara, yaani hiyo michezo mnataka kuanza kupimana imani. Hiyo michezo mnaita kupimana imani. Mimi masiara na Mungu sitaki. Mimi hapa naomba uzima.
kuna mtu asiyemwomba Mungu brother.
Naomba uzima nifike 2026, maisha mengine yaendelee. Sina mpango wote. Wewe utakuja kusema hapa, oh, nina mpango si wa kiduka changu si nini.
Nanga.
Haya, hiyo duka imepita, inatakiwa ipite sheri.
Nanga.
Wewe wa chizi.
Nanga. Tusamehe. Nenda kaendelee tu na huzuni zako za kubeti.
Ona, angalia.
Nisikilize kwa makini.
Hii serious, hii serious.
Wewe una mipango gani?
Ndio maana kuliaje hii iko serious. Umeona? Mfano, umeona saloni yake ilipokuwa kuna reli pale. Haya, watu wa reli wamesema pale watakuwa wafanye stand, atakuwa na duka huko, atakuwa na saluni huko.
Nanga.
Kwa hiyo mipango mingine mshirikisheni Mungu, msijiamulie.
Nanga. Kwa hiyo unahisi hapa sisi tumekaa hapa bila sisi kuomba kwa Mwenyezi Mungu na tukamaliza wiki basi toka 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 toka.
Alhamdulillah, uwezo kataja wewe, uwezo kataja, uwezo kataja mwakani. Mnataja
Nimesema toka.
haya, mimi naondoka. Nani? Mimi nakwambia leo ongea basi na yule mume kwa kweli. Alete ndinga kwa ajili ya mwaka mpya. Haya, basi hilo nalo kama limeonekana baya, haya.
Huwa tunakosa watu wa kuwashirikisha. Nisikilize, endelea kuwa na mipango yako hiyo, kwa sababu malengo yako yanaweza yakawa.
Hata familia.
Hiyo basi.
Mimi bana, hamna. Huyu inabidi aambiwe ukweli.
Yule akubaliki ukweli. Wewe unamjua Nanga wewe? Nanga akubaliani na ukweli hata siku moja.
Sasa mtu si ndio unamwambia ili uone kama anakubali au anakataa, si unamwambia, si jambo la kumwambia mtu hilo. Sasa wewe unashindwa kumwambia, sasa wewe mtu anakubali vipi ukweli bila kuambiwa? Mtu anatakiwa aambiwe ili akubaliane na huo ukweli wenyewe. Sasa ukikaa kimya, maanake si ndio unakuwa unafiki huo? Huo si ndio unafiki wenyewe? Sasa unakuwa ushikaji uko wapi sasa? Hapo kunakuwa na maana gani ya ushikaji kama tumekalia unafiki? Mtu anapotea, tunashindwa kumwambia ukweli eti kwa sababu hakubaliani na ukweli.
Na unampimaje mtu kifua chake?
Basi baba, mbona sasa unatuchamba?
Wewe unajua mimi nahimili vitu vingapi?
Hebu mwambie basi.
Sasa mbona ungesema sasa mtu kama kuna jambo la kusema unatakiwa useme bwana, ndugu yetu 1 2 3 itakubaliana na ukweli. Na maana wewe sasa unanipimia mimi.
Ah, huyu anakuwaga sio mvumilivu.
Mambo gani hayo? Swala la uvumilivu nalijua mimi ndo najua kipimo chake.
Basi basi.
Wewe sasa kuongea bwana ambako unasema mtu sio mvumilivu.
Na unajua huyo mtu alikuwa anataka kuambia ukweli ni nani?
Sasa si ndo mtu aseme? Mtu si ndo aseme?
Huo mtu ambaye alikuwa anataka kuambia ukweli ni wewe.
Wewe vipi?
Na huo ukweli tunataka kuambia wewe ni ukweli kuhusu mkeo.
Sasa ndio useme sasa. Ah, kiwango kajini.
Wewe sikiliza sasa ipo
Mimi naomba kwa hivi. Mimi mpambanaji mwenye napambana. Mimi natafuta maisha. Mimi naenda kitu kwa ajili yake. Mimi nafanya
sikiliza, yani ipo vipi?
mimi mke wangu acha. Mimi najua mimi nikwambia kitu kimoja,
Wewe.
Ah, yani
umesikia? Mimi nimegombana na familia kwa sababu ya kusema vipi mimi naishi na huyu mtu.
Sasa sikia basi, hebu sikiliza basi kwa.
Mimi niko radhi familia yote itenge kwa sababu ya huyu mtu.
Sasa
sikiliza, hebu mueleweshe basi.
Acha ni faida kuishi.
We nanga.
wewe hebu sikiliza.
Ni faida kuishi.
Wewe. Wewe hebu tulia basi, hebu tulia basi hivi. Unalia nini sasa?
Mapenzi yanauma hujui.
Sasa unalia nini mapenzi yanauma? Wewe unataka tukwambie ukweli?
Mapenzi yanauma.
Sasa sikiliza. Ah,
Hebu tusikilize basi.
Ah,
Shemeji alikuwa anatafuta frame na frame yenyewe hajaipata.
mkeo huyo.
Mkeo ndio tukotaka kuambia hicho.
Ah,
haya mambo si mngesema toka mwanzo.
Sisi
Yaani nyinyi mmeshindwa kuongea vitu toka mwanzo mpaka mnaanza mnaongea vitu kwa mafungu mafungu ili mradi tu.
God have mercy upon us.
Sasa unafiki na umbea huo. Nyinyi si mngeanza kuongea toka mwanzo. Kwa nini msingesema toka mwanzo kwamba bwana hapa mama mtu alikuwa anatafuta sehemu, mama mtu alikuwa anatafuta hivi, mama mtu alikuwa anafanya hivi. Nyinyi mmeanza tu mnaanza kuongea na vitu vya unafiki. Wanaume mmekaa mmeshindwa kuwa, yaani wanaume baba wazima wenye ndevu mmekaa sasa mmekosa jambo la kufanya, mnaanza kutafuta ufitini.
hasa hapo unatutukana bwana nanga.
Sio kutukana, huo umbea na unafiki. Mmekalia mwalilola tena.
Tunasauliana, si ndio?
Ah, basi ndio kapigana, ila ndio hivyo.
Tunasauliana, ina majukumu tunayofanya, si ndio?
Haya kaka.
Wewe si umesema kwamba ukweli unaweza kuhimili.
Basi kaka. Ah, wanaume mbea jamani.
Haya, toka Toka hapa.
Haya sawa.
Sisi na wewe nani mwanaume? Mwanaume gani ambaye huwezi kuhimili ukweli? Toka.